Mheshimiwa Waziri Mkuu alilizungumza hilo jana, taratibu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea. Na mimi nishukuru tu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kama wote tunavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda alitolea maelekezo akiwa na waziri mwenzake wa mambo Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kwa hiyo toka Mheshimiwa Waziri alipotolea maelekezo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia katibu mkuu wake Profesa Sedoyeka na sisi watendaji, kwa hiyo tulikuwa tunalifanyia kazi. Kwa hiyo wizara imeliratibu hili swala, imeliratibu kwa kushirikisha wadau wakubwa wanaohusika hapa nchini. Sasa sisi tume kama wadhibiti ubora na ambao tunaratibu wa mazoezi mbalimbali, kwa upande mmoja ni wadau wakubwa, lakini wadau wakubwa wengine ni vyuo vikuu ambavyo ndio vitakavyowapokea hawa wanafunzi. Lakini wazazi wa wanafunzi hawa na wanafunzi wao pia wenyewe ni wadau wakubwa. Sasa wizara imefanya jambo zuri sana, kwa sababu wizara kupitia idara yake ya elimu ya juu wamekuwa wakiratibu kama nilivyosema, wamezikutanisha pande zote. Wamekutanisha pande zote kwa maana ya wazazi na wanafunzi wenyewe. Wamekutanisha vyuo vikuu, wale makamu wakuu wa vyuo vikuu, lakini wamekutanisha na sisi wadhibiti ubora. Kwa hiyo tumelizungumza kwa pamoja. Katika hilo zoezi pia kulikuwa na zoezi pia la kutoa kitu tunaita kama counseling. Counseling, unajua wao wanafunzi kule walipotoka, kwa mfano wao waliokimbia vita walihitaji kwanza kuwa counseled, na wizara waliliratibu vizuri sana. Kwa hiyo tumekutana na makamu wakuu wa vyuo, tumekutana pamoja na wazazi na wanafunzi. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano ule, ulikuwa ni mkutano wa pamoja ili kuweza sasa kuwafahamisha ni namna gani wanachotakiwa kufanya. Unajua hili swala la kujiunga kwenye chuo, tuna mfumo unaoitwa credit transfer, credit accumulation and transfer, kwa sababu wale walisoma wakawa wamepata alama fulani. Sasa wanahitaji kuzihamisha zile alama kuzileta kwenye vyuo vyetu ili waweze kuendelea kwa wale ambao wako tayari. Kwa hiyo ukiingia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu utauona ule utaratibu umeandikwa credit accumulation and transfer, na unaelekeza tu vizuri kwamba anayetaka sasa ni kama vile anakuwa anaomba udahili. Kwa hiyo anaenda moja kwa moja kwenye chuo anachokitaka. Anaenda kwenye moja kwa moja chuo anachokitaka na zile alama zake. Chuo wanafanya ile tathmini, wanaona sasa, wanamwelekeza kwamba sasa wewe kwa alama hizi ulizonazo unatakiwa uingie mwaka fulani. Pengine anaweza kuwa alikuwa mwaka wa tatu, lakini walivyotathmini sasa na kutazama pale kilichopatikana, anaweza kuwa anatakiwa labda awe mwaka wa pili. Kwa hiyo watamwambia bwana, tutakuchukua hapa lakini utaingia labda mwaka wa pili. Kwa hiyo wakishamaliza chuo wanawasilisha zile taarifa zake Tume ya Vyuo Vikuu, sisi kwa ajili tu sasa ya kufanya ile shughuli yetu ya uratibu, kuangalia kile kilichofanyika kwamba kiko sawa sawa. Lakini sasa hawa wanafunzi wanaweza kuwa wanahitaji ushauri mbalimbali, wanahitaji ushauri mbalimbali. Kuna wengine wanaofika hapa nchini pengine hawakuwepo katika kile kikao. Sehemu ambayo inaweza kuwa rahisi kama wanapoona wanakwama pia ni kufika Tume ya Vyuo Vikuu. Kama wanahisi kuna kitu ambacho hawajaelewa, tunawapa ule ushauri kwamba sasa vyuo ndio hivi, vyuo vyetu tulivyoko hapa nchini ni chuo gani anaweza akajaribu kwenda kile ambacho anakipenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo utaratibu kama nilivyosema ule wa awali tu, akiingia kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu atauona ule utaratibu. Anachotakiwa ni zile alama zake ambazo sasa anazo, anakwenda kwenye chuo anachokipenda yeye. Anakwenda kwenye chuo anachokipenda yeye. Akishafika pale watachakata zile, wanazileta zile taarifa huku kwetu. Kwa hiyo tunawasiliana kwa karibu. Ila sasa kwa wale wanafunzi kwa mfano waliopata ile shida ya vita Ukraine, wale ambao walishakuwa wamesharudi, ndio ninaowazungumzia. Pia palifanyika hicho kikao cha pamoja. Palifanyika kikao cha pamoja na walipewa muda mpaka mwezi wa 6 hapo katikati, wale ambao wako tayari kutaka kusoma kwenye vyuo vyetu. Kwa hiyo pamoja watawasilisha na wale makamu wakuu wa vyuo wanasubiri hizo taarifa zao, sasa wanaendelea kuzichakata Ili ikiwezekana wale ambao watakuwa kila kitu chao kimekamilika, vyuo vitakapofunguliwa kwa mwaka wa masomo unaofuata waweze kuendelea na masomo. Kwa takwimu ambazo ziko wizarani, kwa wale ambao walitoka kule Ukraine, walikuwa wanatarajiwa wanafunzi 277 ambao ndio takwimu zilizoko kwamba ndio ambao walisitisha masomo, lakini 188 wameshafika nchini. Ila tulikuwa na wanafunzi ambao walionyesha utayari 46 ambao katika kile kikao ambacho na mimi nilihudhuria, kuna nani za wanafunzi 46, lakini wengi pale ni katika fani za udaktari ambao baadhi yao walionyesha utayari. Ukumbuke kwamba vyuo vyetu vya elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu vipo, lakini sasa utayari wa kwamba mtu angependa kuendelea na masomo hapa nchini, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo sio wote waliokimbia wote watataka kuendelea. Pengine wengine wanaweza kawa wanataka alternative nyingine, lakini kwa jinsi ambavyo wizara yetu ya elimu ilichokifanya ni kwamba imehakikisha sasa wadau wote na kuweka miongozo thabiti wa elimu kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wote wanaweza wakaingia katika vyuo vyetu. Yule ambaye atakuwa yuko tayari kwamba anataka kuendelea na vyuo vyetu, utaratibu upo. Lakini kama Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alivyoeleza, kuna vigezo ambavyo vinaangaliwa. Sasa hivyo vigezo ni pamoja na kwamba ataleta kile alichokuwa amekisoma, kwa sababu kuna vitu alivyosoma alafu wataoanisha na mtaala ule wa kile chuo ambacho atakuwa amekwenda, na wataweza sasa kujua anatakiwa aingie mahali gani baada ya kufanya ile tathmini. Lakini hii itakamilika baada ya wao wenyewe sasa kufika mapema katika vile vyuo na kuwasilisha zile taarifa zao. Sasa vyuo vikishachakata na sisi tutavichakata mara moja. Lakini sasa uharaka kwamba itawezekana inamtegemea yeye mwanafunzi. Inamtegemea yeye mwanafunzi kuwasilisha sasa zile taarifa zake. Sijui kama hapo nimeeleweka vizuri, kwa sababu mifumo ya elimu duniani haifanani, wala hii mitaala ya vyuo vikuu duniani katika nchi moja iko ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kwenye credit accumulation and transfer unaangalia content ya vile alivyovisoma, alivyovikamilisha ambavyo vilipita. Sasa hizi ndio taarifa nazo zisema mojawapo lazima ziwasilishwe. Unajua hata unapoomba kazi unasema uje na cheti cha form 4, sijui cha form 6, sijui nini. Ndio taarifa nazozisema. Sasa vyuo haviwezi kuwa na hii taarifa, ni mpaka apeleke. Kwa hiyo akishawasilisha zile taarifa watazifanyia kazi, watazipitisha kwenye mabaraza yao ikiwemo mpaka seneti kwa ajili ya approval. Kama vinavyokuwa tu wakati ule wa admission, alafu wataleta sasa tume ya vyuo vikuu. Moja ya kazi yetu sisi, hata chuo kikipokea mara moja tu kikiona wasiwasi, kinachotuliza kazi yetu sisi mojawapo kubwa ni kwamba kuhakikishia chuo kwamba hicho chuo ambacho huyu mwanafunzi alikuwa anakisoma ni chuo halali. Chuo halali hapa nina maana kwamba kinatambulika na wadhibiti ubora wenzetu katika ile nchi aliyokuwa anasoma, na pia kinatambulika na taasisi nyingine za kimataifa za elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu. Sasa haya ni makubaliano ya kimataifa ya pamoja. Hata sisi Mtanzania akitoka huko anataka kwenda sehemu nyingine, lazima watauliza tume, hiki chuo mnakitambua? Kwa hiyo sisi ni kazi yetu kubwa ambayo sasa lazima tuseme kwamba hiki chuo kinatambulika, kwa hiyo chuo inaweza sasa kuendelea kujua kwamba alikuwa kwenye chuo halali. Kwa hiyo uharaka sasa ili kwamba mwanafunzi ataweza kuingia tutakapokuwa tunafungua academic year inayokuja, ni yeye sasa akitusaidia kuziwasilisha zile taarifa zake pale mapema. Ukisema chuo kilete, chuo kinawezekana kina tatizo hilo la mfumo, pengine hakipo sasa hivi. Lakini unajua mara nyingi unakuta mwanafunzi anamaliza mwaka mmoja anakwenda mwaka mwingine, unakuta alichukua baadhi ya yale matokeo yake, ile statement yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema apeleke mapema, kutakuwa na namna ya uchakataji. Na baadhi ya taasisi zingine huko nje zina mifumo mikubwa ile ya kielektroniki ambayo ina backup zake ziko mahali fulani labda. Kwa hiyo ndio maana tunasema ziende mapema, alafu zitaangaliwa, pengine mtu anaweza kuwa anayo. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndio maana tunasema awasilishe yeye pale kwake, kwa sababu ukikitegemea chuo ambacho sasa hivi kina tatizo inaweza kuwa ni shida kidogo. Lakini ni vizuri kupokea kwanza zile taarifa zilizopo na kuendelea kutoa ushauri. Kwa hiyo hilo pia tulilizingatia wakati wa yale mazungumzo kwamba hawa watu walikimbia, kwa hiyo wanaweza wasiwe na chochote. Kwa hiyo tulilizingatia kwamba lete kwanza kile ulicho nacho, alafu vyuo vitachakata.
Na patapokuwa na ugumu, palipo na wengi hapashindikani jambo, litaangaliwa, litaonekana ni jinsi gani ya kuweza kurekebisha. Mashirikiano hayo yamekuwepo siku nyingi. Sasa hayo ni mashirikiano ya kati ya chuo na chuo, na tunayo hayo mashirikiano. Vyuo vina mashirikiano mbalimbali, na ndio maana siku hizi hata kuna shahada zinaitwa double degree. Unakuta ana cheti ambacho kimenani huku na huku, au anaweza kupata cheti cha huku na cha huku. Kwa hiyo vyuo vyetu vipo ambavyo vina mashirikiano. Sasa mashirikiano huwa yanakwenda yanaongezeka, lakini vyuo hivi vina mashirikiano. Viko vyuo vingi ambavyo vina mashirikiano ya moja pamoja na wana mikataba jinsi gani ya kufanya, na serikali imekuwa ikihimiza mara kwa mara. Kwa hiyo vipo, na kupitia sasa mashirikiano mbalimbali ya kimataifa, ndio maana hili swala sasa hivi la kusema analeta hizo credit linawezekana. Lingekuwa zamani wakati ule sisi tunasoma, hili janga lingekuwa ni gumu kidogo, sababu wakati ule unajua ulikuwa hakuna mfumo wa kusema utahamisha credit zako uhamishe chuo kingine, lakini sasa hivi ni rahisi, tuna mifumo ya kielektroniki jinsi ilivyo, unakuta ni rahisi, na mashirikiano ni rahisi, na ni rahisi kuuliza. Ukisema credit transfer ndio amesha transfer. Sasa ukitransfer unakwenda pale pa mwisho, si ndio? Umetransfer. Hii sio, unajua unaweza ukawa na ile double. Sasa hakukuwa na mashirikiano ya hivyo. Kama kitatokea chuo ambacho kilikuwa na mashirikiano na huku na huku tayari na ile mtaala tayari ulishakuwa wa hivyo, au basi inaweza ikawa na katika hiyo scenario ya double ninayoizungumza. Lakini unaposema umetransfer credit, sasa maana yake umehama, si ndio? Kwa hiyo kule kwa mwisho ulikoenda ndio wanakupa hiyo degree. Na ukumbuke kwamba degree ni ya chuo. Degree ni ya chuo. Ndio maana hata kuna huo utaratibu hata wa ratio, ulisoma asilimia ngapi, kwa sababu haiwezekani kama degree ni ya miaka 5 alafu uka credit transfer labda miaka 4, alafu pale umesoma mwaka mmoja tu, credit labda chache, labda 10%, alafu ukapata degree ya chuo kile. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana huwa kuna utaratibu wao. Mawakala wamesaidia, nafikiri taarifa nyingi za wao wanafunzi kwamba wako wapi zimeletwa na mawakala wamesema, kwa sababu huo sasa ndio uzuri wa mawakala wanapokuwa wamesajiliwa. Kwa hiyo unakuta sasa wao ni rahisi kuonyesha kwamba huko sisi mimi nilipeleka idadi hii. Na wizara imefanya kazi kubwa kushirikiana nao kuweza kujua ile pia hata idadi kirahisi zaidi ya baadhi yao. Ukiachia mbali na zile balozi zetu kule ambazo zina zenyewe pia zimeweza kuwa zinafuatilia, zinajua wanafunzi wetu wako wapi. Lakini kwa upande wa mawakala wale waliowapeleka wao waliweza kuwaorodhesha. Mimi nisisitize tu pale pale tu nilipokuwa nasisitiza kwamba wazazi na wanafunzi wasiwe na hofu. Wasiwe na hofu, na hili swala kwa upande mkubwa liko kwenye uchaguzi wao. Wale ambao watapenda kujiunga na vyuo vyetu vikuu hapa nchini kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelielezea, lakini kama ambavyo Wizara yetu ya Elimu imeendelea kutolea maelekezo kupitia kwa Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, lakini na katibu wetu mkuu, na jinsi ambavyo sisi tumeendelea kujipanga, sisi tunasema wasiwe na hofu, wasiwe na hofu. Changamoto zozote wanazozipata, milango iko wazi kuweza kuwashauri ni jinsi gani ya kufanya ili waweze kuendelea na masomo.